Sasa watu wamechanganyikiwa, nchi ni nzuri, wameona maziwa, wameona asali, lakini walikuta watu wakubwa sana. Watu wakakasirika, hawataki kuingia nchi, hawataki kwenda kwa nchi hiyo. Kalebu akawatuliza, twende
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
ndio, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Na mtu aseme amen.
Amen.
Tunaweza shinda, tuingie tumiliki. Hakika ninapenda hii imani, ni kuwa na uhakika.
Amen.
Hakika tutamiliki. Inaendelea.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Lakini wale watu lakini wakasema nini? Hatuwezi tuende kupigana na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
Wakawaletea wana wa Israeli habari.
mbaya.
So kwa njia nyingine wakasema hawata cross over, hawana haja. Na kwa sababu walikataa, naye Mungu alikataa, akasema hakika hamutaingia. So waliremain kuzunguka jangwani, wakazunguka mpaka waliokuwa wa miaka 20 kwenda juu wakakuwa watu wazima. To an extent wataingia wamiliki hiyo nchi. Biblia inasema walikufa jangwani wote, walikataa kuingia kumiliki nchi, waliogopa, hawakuwa na imani, hawakumwamini Mungu, walikataa cross over. So ita depend ama utamwamini Mungu, ita depend kama utamwamini Mungu, ita depend kama hautaogopa. Waliogopa, walisema no. Ita depend vile ambavyo utajua Mungu wako. Kalebu aliwatuliza akawaambiaje? Msiogope, bila shaka hakika tutaimiliki, twendeni tutaimiliki. Sasa wewe unasemaje? Mimi nimekuja kusema kama Kalebu, nitaingia. Sema amen. It is my portion. Ni sehemu yangu, na sehemu yangu lazima niingie, nipigane, nipate gari yangu, nipate nyumba yangu, nipate pesa zangu, kwa sababu niko kwa my land. Wewe hujajua mtu akiwa kwake, hata mkienda kotini huwa unashindwa, kwa sababu wewe sio kwako. Na Mungu alisema Wakanani, Wahiti, Waamori, huko sio kwao, huko sio kwao, sio kwao. Kwa hivyo ni kupigana, walienda kupigana, ni kupigana, walipigana. But remember, walikubali ku cross over, walikubali kuvuka. Ni ya kushughulikiwa sana. Okay. Mzee, umepiga vita vyetu vizuri. Now listen. Biblia inasema wakaingia, wakaanza kuwatandika, wakaanza kuwapiga, wakiwaambia toka huku ni kwetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwanza walipoingia Jericho, Jericho ilianguka yenyewe. Pu, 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 pu. Wenyewe wamekuja, tokeni muende. Hii ndio randi yetu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Walifai na Bwana akiwa mbele zao, lakini point walikubali close over. Now my message is, are you ready to close over?
Amen.
Because kama uta cross over, still utakuwa ukihangaika, Hauko kwa your position. Listen. Watu wanateseka kwa sababu hawako kwa position zao. Watu wanahangaika kwa sababu hawako kwa position zao. Wanazunguka, wanazunguka, inafika wanaona njaa, inafika wanaona maji, wanafika kuclose, wanakataa kuclose, wanazunguka. Bwana akusaidie. Bwana anisaidie. Nimekuja kusema better ni close to fight an enemy nikiwa kwa my land. Praise the name of the Lord. Kwa sababu lazima kuna maadui wamekaa, hawataki umiliki vitu vyako, hawataki umiliki shamba lako, ploti yako, gari yako, hawataki. Nilikwambia nililetewa ndoto, mbingu imenipatia ufunguo wa gari na ninaambiwa ndio ile niende nikachukue. Nikienda kuichukua upande huu nikakuta kuna maji imejaa, siwezi. Nikaenda nchi kavu, nikapita nchi kavu, na ujue naambiwa gari ndio hiyo, naiona kwanza. Nilipokuwa nikienda kulitokea madude majaya, tukaanza kupigana. Nashukuru Mungu nili cross over. Tuna fight na wao nikiwa kwa my position. Lazima wataachilia gari yangu, lazima wataachilia nyumba zangu, lazima wataondokea pesa zangu, lazima wataondokea ng'ombe zangu na mbuzi zangu, lazima. But Joshua anaambiwa cross over with those people. Vuka na hao watu, vuka na hao watu, vuka na hao watu, cross over. Bwana amesema, Bwana amenena, Bwana ameongea. Ni wewe uchukue hatua ya kuamini. Uta cross upigane ukiwa umevuka, ama watakuhangaikia ukiwa huku nje. Unaweza jielewa uko wapi sasa? Unaweza jielewa uko wapi? Kuna watu bado wanazunguka hawako cross, na kuna watu wana fight wali cross. Wapenda wapi wewe? Kanisa to cross over in the name of Jesus. To cross. Tuvukeni. Nataka kuvuka, Bwana nivukishe, nivuke ng'ambo, moyo wangu wewe. Nataka kuvuka, Bwana nivukishe, nivuke, nivuke moyo wangu. Ninataka